Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unapoambiwa mambo Msimbazi yamepamba moto, hii ni baada ya kauli nzuri kutolewa na bodi ya Simba, ambapo tumeona klabu hiyo kwa sasa baada ya kufuzu klabu bingwa barani Afrika ama baada ya kufuzu kucheza mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, basi klabu hiyo imeanza kuweka mikakati madhubuti kuhakikisha kwamba inapata wasajili ama inapata wachezaji na kuwasajili mapema tu na kwenda na siku ya kuwatambulisha itakuwa ni ile siku ya Simba Day. Moja kati ya wachezaji ambao kwa sasa wamehusishwa vikali kusaini katika klabu ya soka Simba ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Heritier Makambo. Heritier Makambo, tukiongea hilo jina basi watu wengi wanamkumbuka kwa sababu alishaweza kuchezea katika klabu ya soka ya Yanga katika msimu wa mwaka 2017 2018 kabla ya kuondoka na kwenda kujiunga na klabu ya Horoya ambayo inashiriki ligi kuu kule Guinea. Lakini ukiachana issue ni kwamba tumesikia kutoka kwa wakala wake ambaye ni Mwinyi Zahera amethibitisha na kusema kwamba tayari kiungo mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo basi ameweza kukaa mezani na klabu ya soka ya Simba na kuongea kuhusiana na dili la kumsajili mchezaji huyo. Tunaona klabu ya soka Simba safu yake ya ushambuliaji kwa sasa inaongozwa na Meddie Kagere pamoja na John Raphael Bocco, lakini wawili hao tunaona umri umekwenda. Kwa hiyo klabu hiyo kwa sababu inaenda kwenye mashindano makubwa, yani klabu bingwa barani Afrika, inahitaji kupata wachezaji wazuri wenye umri mdogo na wazoefu na mashindano hayo, ambapo tunamuona Heritier Makambo basi amehusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Na tunaona ukiachana issue hiyo basi ni kwamba mchezaji mwenyewe amefunguka na kusema kwamba anatamani kwenda kuchezea klabu ya soka ya Simba. Hapo awali mchezaji huyu alihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka Yanga ama kurudi tena katika klabu ya soka Yanga, lakini Simba wameweza kuingilia kati kuhusiana na usajili wa mchezaji huyu, ambapo tunaona Simba kwa sasa wanajiandaa na mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika, pia vile vile wanajiandaa katika mashindano ya ligi kuu nchini Tanzania kwa msimu mpya, yani 2010 2020 2021 na kombe lile la Azam Federation Cup. Kwa hiyo kutokana na kuwepo na mashindano mengi ambayo watashiriki, basi klabu hiyo kwa sasa imeanza kutafuta striker ambaye ana njaa na magoli, yani striker ambaye ataipa mabao timu ya soka ya Simba. Tunaona kupitia kwa mwekezaji Mohamed Dewji basi alithibitisha na kusema kwamba kama kocha anamtaka mchezaji yoyote basi ataletewa. Kinachosubiriwa tu ni listi itolewe, lakini kwa sasa unapoambiwa Makambo amekuwa kwenye rada za klabu ya soka ya Simba ambayo klabu hiyo kwa sasa inafanya vizuri sana katika ligi kuu nchini Tanzania kuhakikisha kwamba inawapa raha mashabiki wanaoishabikia timu hiyo, basi inahakikisha kwamba inasajili wachezaji wazuri. Ukiachana na Heritier Makambo, basi mchezaji mwingine ambaye inavyosemekana tayari naye ameweza kusaini katika klabu ya soka ya Simba ni Michael Sarpong. Michael Sarpong ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sana akiwa anachezea klabu ya Rayon Sport ambapo aliweza kuvunja mkataba na hiyo klabu ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu nchini Rwanda. Lakini ukiachana hiyo ni kwamba mchezaji huyo wa kijana amehusishwa vikali pia na yeye kujiunga na klabu ya soka Simba kwa sababu klabu ya soka Simba kama tulivyoeleza hapo awali inahitaji wachezaji makini, wachezaji wenye uzoefu na kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Michael Sarpong naye pia kuna tetesi kwamba tayari ameshaweza kusaini katika klabu ya soka Simba na ameweza kusaini kuitumikia klabu hiyo miaka 2 kwa shilingi milioni 178 za Kitanzania. Pia tuliona mchezaji huyo naye alihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo unavyoambiwa pia Simba na mchezaji huyo naye wamemsajili na inavyosemekana kwamba inasubiriwa tu usajili ufunguliwe na ndipo mchezaji huyo anayefahamika kwa jina Mike Sarpong pamoja na Heritier Makambo wataweza kuvaa ule uzi mwekundu, yani uzi wa Msimbazi, ambapo Simba Day basi kila kitu kitawekwa wazi na watu wengi wanamsubiria Makambo kwa sababu wanamjua ni mzee wa kuwajaza kama staili yake ile ya ushangiliaji inavyodhihirisha. Basi kama ulikuwa na sambamba, tudondoshe maoni yako hapo katika wachezaji wawili kati ya Mike Sarpong pamoja na Heritier Makambo. Je, ni mchezaji yupi kwa upande wako unampa nafasi kubwa ya kutua Msimbazi ama unapenda awe wa kwanza kuvaa jezi ya Msimbazi? Tudondoshe maoni yako hapo, ama kama umtaki mchezaji yoyote tuambie hapo katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.